Ndio shida. Lakini niseme kwamba nimewaona hapa viongozi wa wilaya. Labda nirekebishe, wale sio special team, wale ni viongozi wa wilaya, nawakilisha wilaya zote za nchi hii. Kwa hivyo natambua uwepo wenu, ni watu muhimu mkiwakilisha mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya. Naamini kwamba ligi ya mwakani itakuwa ligi kweli kweli, ligi haswa. Na uzuri sio yupo hapa anatusikia, hatutakuwa wanyonge. Tumehakikisha kwamba bora na kwa asilimia kubwa usajili unakwenda vizuri, tunaleta timu yenye ushindani mkubwa na Simba inakwenda kuondosha unyonge. Simba ijayo, nataka niwapange nyinyi wenye viti wa wilaya, mwambie wanachama wenu itakuwa vita, tutapambana. Wale mastreka nyanda wale, itakuwa kidogo tutasema. Na nimeona influencers wetu hapa, nimemwona Mzaramo, Pasi, nimemwona dada yangu Agi. Najua hawa wataisemea sana mambo haya. Tunataka ligi ambayo ina ushindani, tena ushindani wa haki, sio ya kuumizana, sio chupli chupli. Tunataka ligi tunashindana kwa haki. Mamlaka ambazo zinasimamia mpira ni lazima zisimamie, na pale penye makosa pakemewe, na sisi tutakuwa wa kwanza kushiriki kukemea, na hatutakuwa wanyonge. Ndugu wageni waalikwa, nimemwona mjumbe maarufu sana Dr. Kita ameingia, karibu sana. Najua ulikuwa una saini mikataba kadhaa, kwa hivyo tumekusamehe kwa faida ya Simba, lakini si imetosha jamani? Eti pasi milioni imetosha? Umeridhika eh? Sawa. Lakini mwisho ni washukuru sana management ya klabu ya Simba kwa maandalizi haya mazuri. Nimeona watu wazuri, watu wamependeza. Hata jemedari leo kavaa suti kapendeza. Sijui ni dalili ya kugombea ubunge, sielewi. Nimemwona mzee wa Jambia naye kumbe anakaa Kisarawe, nilikuwa simjui, ndio nimemjua leo. Kwa mara ya kwanza ndio namuona Mwijaku uso kwa uso. Huyu ndio Mwijaku. Kwa hiyo na mimi nimefurahi kukutana na watu wazuri wenye mapenzi na klabu yetu, na tuko hapa kwa ajili ya jambo letu. Wale ambao sikuwataja basi nitambue uwepo wenu, lakini nawashukuru sana kwa kuja. Nawashukuru waandishi wa habari, kwa kweli mmetupa support kubwa kwa kututendea haki, na mko hapa. Tunajua leo ni Ijumaa, viwanja viko wazi, lakini mko hapa. Lakini pia naishukuru Azam TV kwa kufanya kazi kutuhabarisha na kuwahabarisha Watanzania na wanamichezo kwa jumla mambo mengi mazuri ya klabu ya Simba. Simba itaendelea kuwa bora, Simba itaendelea kuwa timu kubwa bora Afrika, Simba itaendelea kutawala za football Afrika.
Niwahakikishie. Nimemwona mwandishi nguli Saleh Ally ameinama chini, sijui anatafakari nini, lakini japo amejificha, lakini nimemuona. Karibu sana. Maana Msukuma na Nongwa huyu usipomtaja anaweza akaninunia. Otherwise nawashukuru sana wageni waalikwa, nawashukuru sana kwa kuja, nawashukuru wajumbe wa bodi wote na wageni wote, asanteni sana.